Hatutaki waende robo finali kwa sababu hatutaki ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan, ardhi ya Mwalimu hayati Julius Kambarage Nyerere iharibiwe na watu wapuuzi wapuuzi kama wale.
Mwalimu, uzalendo huo.
Uzalendo mmoja brother, uzalendo wa nchi hii uviko hivi. Kwanza unaanza katika alama za taifa, si ndio? Alama za taifa unaanza na bendera. Yaani katika nchi yoyote ukiona haina bendera maana yake hiyo nchi haina uhuru. Bendera ya nchi ina rangi hizi nne: kijani, njano, nyeusi, bluu. Hizo ndo rangi za msingi. Kwa rangi hizo ndo wanavaa Yanga. Timu yoyote ikivaa tofauti, nyekundu, nyeupe, hao ni vibaraka wa koloni. Hao ni wauni wa nchi. Kwa timu ni moja ambayo ya uzalendo ambayo tutakayoshabikia ni Yanga peke yake, kwa sababu anavaa rangi nne. Brother, wewe bendera ya taifa una rangi nyekundu, tumemwaga damu sisi. Una rangi nyeupe. Uzalendo wa nchi unaanza kuna bendera, mambo mengine yanafuata. Sasa uzalendo una sawa dogo na mshabikaji wa uzalendo. Uzalendo una hatari mshabikaji wa uzalendo. Uzalendo unatakataka male baraka ushabiki kwa uzalendo. Uzalendo unataka ushabikie timu ambayo ina MVP wanne. Uzalendo unataka ushabikie timu ambayo ina biti 49. Uzalendo unataka ushabikie timu ambayo haijafungwa mpaka sasa hivi. Huo unaitwa uzalendo da brother, si ndio? Uzalendo ndo kama jana, leo Mama Samia hatalala usingizi mnono. Jana amelala na panado kwa sababu matokeo ya watu muda wote watu wanashangaa, si ndio? Watu wamebana makalio, mwanzo mwisho bana makalio, watu wasitomoe. Brother, si umeelewa? Sisi tumecheza mpira ambao mama ameenjoy, taifa limeenjoy, dunia imefurahi. Si umeelewa? Leo viongozi pale, mawaziri wote wameenjoy. Wanaenda pata burudani. Unapiga goli mbili, unapiga pira mkubwa mno, pira starehe, pira anasa.
Mbona hii RAM leo alafu jezi iko juu?
Ndio kitu kimoja, kitu
Hii ina maana yote au umevaa tu kwa sababu ni nguo tu?
no. Kitu kimoja, hii inaitwa Lam. Huyu Lam ni rafiki yangu, ni Mturuki, si ndio? Ambaye anadili na Windows and Door and Factory, milango pamoja na madirisha ambayo anadili pale kwa Magomeni, si ndio? Nimevaa kumpa heshima ya Lam. Lam yeye ni mzalendo pamoja na vivyo ni mshabiki wa Yanga. Nikasema leo nikienda uwanjani, nilimwahidi leo tunaanzia 2+. Nikamwambia hii hapa ndavaa kwa ajili yake. Nimevaa kwa niaba ya mheshimiwa Lam, brother yangu, rafiki yangu, mtu mwema sana. Sasa tuachane na Lam, tuzungumze mambo ya msingi ya nchi hii. Mambo ya msingi ya nchi hii ni mpira wa nchi hii ambao tumeutoa wapi na mpeka wapi. Leo wananchi wamefurahi. Hawajafurahi kwa bahati mbaya, wamefurahi kazi kubwa. Kuna wanaume wamefanya nyuma. Kuna mtu anaitwa Engineer S Said ameleta wale MVP wanne, ameleta ile standard ambayo barani Afrika sasa hivi wanaogopewa. Hakuna timu barani Afrika inatamani kukutana na Yanga safari hii yeyote, hakuna ambaye anatamani. Amekuja Mazembe nafasi ya 7 tumemwadabisha. Atakuja Monastiri ambaye kule alipata goli mbili, si ndio? Atakuja kwa Mkapa na kuhakikisha atakuja kwa Mkapa, tutamsikisha adabu katika msimu huu. Tutamsikisha, anasema asiyefunzwa na mamae hatafunzwa na ulimwengu. Sisi ni ulimwengu. Monastiri atakuja pale. Sisi robo finali yetu wamesikia wao kwa maana hama zao hama zetu, kuwa hatoki. Yaani huyu ni halali yetu Monastiri, hiyo ni halali yetu kweli kweli pale kwa Mkapa. Tutalipiza kisasi. Kisasi hiki ambacho ni cha nyama na mwili, kisasi hiki ambacho kila mwana Yanga yoyote tarehe 19 yoyote, uwe barani Afrika uwe duniani kwa sehemu yoyote, kama washindwa kuja wachangie watu tiketi waje uwanjani. Ambao kwa Dar es Salaam njoo pate burudani. Tunaenda kuweka historia katika nchi hii. Timu ya kwanza kushinda nyumbani katika mechi tatu mfululizo anaingia robo finali. Tunaenda kuweka historia katika nchi hii. Timu ya kwanza katika ardhi ya Tanzania inaenda kombe la shirikisho, inaenda kucheza finali na kuhakikishia msimu huu tusipocheza finali tumechukua ubingwa, tunacheza finali. Lazima medali ya CAF msimu huu tuivae, watake wasitake, lazima tuvae medali ya CAF kwa kikosi hiki, kwa sababu tuna kikosi kikubwa barani Afrika. Fanyeni research, barani Afrika timu ambayo imetoa wachezaji mpaka sasa hivi wengi ni Yanga. Yanga imetoa wachezaji wanne national team brother. Yanga amemtoa mzee baba Diarra national team ameenda. Imemtoa Aziz Ki Messi Mweusi ameenda national team. Fiston Kaya Mile Predator kaenda national team mzee baba. Bulldozer lidude likubwa Kedi Msonda mzee baba. Mzee wa mikimbio kaenda mzee baba yuko national team. Wanne. Zuena FC wametoa ngapi? Kwanza hapo waandishi. Nyie mnaripoti kila siku. Zuena FC wametoa ngapi? Waandishi mnisaidie. Nyie mnaripoti kila siku. Zuena FC wametoa wachezaji wangapi? Ametoa wachezaji mmoja, si ndio? Mmoja Enoch Ino. Jiulize. Simba hawana watu wa Zambia. Wana mchezaji chipukizi Chama. Wana yule nani mzee babu wanaye, si ndio? Fili. Kwa nini hajaitwa Zambia? Kule Yefu anachelewa, kwa nini hajaitwa? Kaka nilivyosema huyu Kennedy Msonda bulldozer. Brother, nimekwambia hivi duniani yule Haaland angekuwa na mikimbio kama Kennedy Msonda leo sasa hivi angekuwa na goli 100 pale Uingereza.